Market, na kwenye video ya leo tunakwenda kuona jinsi ya kutengeneza beat kwa kutumia hii AI. Utaingia Google, utaandika hiyo jina hapo la Riffusion AI, itakufungukia. And then utaklik link na mabonde ambayo iko hapo na itakupeleka kwenye ukurasa kama huo. Hii ni AI ambayo inakusaidia kutengeneza beat ya background music kwa ajili ya kuweka content zako za YouTube, podcast au interviews au video kama hizi za kufundisha. Hii AI unatakiwa ulogin for the first time kama ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye hii AI. Haina mambo mengi, ni una login na kila kitu hapa ni free, haiombi na mambo yoyote yale, hakuna gharama za kulipia wala nini, unatengeneza free. Cha msingi uwe na prompt yako mzuri kwa ajili ya kutengeneza, na ukishafanya hivyo ni kwamba utakuwa unatengeneza beat ambavyo unaweza kwa kiasi chochote ambacho unakihitaji. Hapa kuna sehemu nyingi nimekuambia, kuna sehemu ya kulogin na nini, ila tunakwenda kwenye sehemu ya kucreate a music. Ukiona kwa chini kuna sehemu ya home, kuna create na library. Hapo library unakuta ni zile beat ambazo umeshatengeneza, ila utabonyeza hapo create kwa ajili ya create hiyo beat ambayo tunahitaji. Nimekuambia sehemu ya library ni kwa ajili ya kuangalia beat ambazo umeshatengeneza, ila sisi tunabonyeza create hapo. Kwa hiyo tusubiri connection hapa. Ila make sure umesubscribe kwa ajili ya kujifunza zaidi na kwa ajili ya kupata mafunzo ya AI, na pia utembelee channel yetu kwa sababu kuna mafunzo mengi. Naweza itakufungukia ukurasa huu. Unavyoona kwa juu kuna sehemu imeandikwa prompt na sehemu ya compose. Hapo kwenye prompt unatakiwa uweke na utatengeneza prompt kwa kutumia AI. Nadhani nimeshaelekeza jinsi ya kutumia ChatGPT kwenye WhatsApp. Utaandikia ChatGPT unataka beat aina gani, nayo itakuandikia prompt and then utakuja kuipaste hapo hivyo. And then hakikisha hiyo sehemu ya instrument imekuwa on, na ukisha paste hiyo hizo utatakiwa uipaste hapo, au hakikisha hiyo instrument ipo on. Kisha maliza bonyeza generate chini, alafu itakuleta ukurasa kama unavyoona hapo imeandika generating, na hapo ni hesabu asilimia ambazo tayari zimeanza kutengeneza. Kwa make sure connection ipo sawa kwa ajili ya mambo mengine asiende vibaya. Kwa hiyo nimekuambia hatua ya kwanza utaingia kwenye homepage ya hii AI and then utabonyeza create na utaweka prompt yako, na unaweza kuona hizo zote ni beat ambazo zimeshatengenezwa kupitia hii AI. Haiombi mpaka una producer wala nini au utengeneze gharama nini, no. Hizo zote nimeshatengeneza na zingine nimeuza. So hii ni njia nzuri kwa ajili ya kutengenezea content nzuri au pia kwa ajili ya kufanya biashara kwa yule ambaye anaweza kufanyia kama biashara yake. Kwa bado kule tunasubiri ina load. Ila tuonyesha jinsi ya kuidownload pia, na ila ndio kitu ambacho tunasubiri. Ila kila kitu mpaka hapo utakuwa umemaliza kutengeneza. Kwa hapo tunasubiri ni connection ikae sawa and then unakuwa umemaliza. Kwa unavyoona hapo ipo asilimia 41. Subiri kidogo uweze kuload. Na tuna mafunzo mengi ambayo tumefundisha na unaweza kujifunza pia jinsi ya kutengeneza prompt kwa kutumia hizi AI kama ChatGPT. Najua kuna wengine hawajawahi kuzitumia kabisa, ila ukitembelea channel yetu utaweza kujifunza mengi zaidi. Wengine wanapenda ku click ku pop up video na anza kutazama video na kuenda sawa, sio vizuri, inabidi uangalie video mwanzo mpaka mwisho uweze kuelewa. Wengine wanakuja maswali mengi WhatsApp, wengine wananipigia sijaelewa hiki, unakuta mtu hajamalizia video tayari ashakupigia simu. Kwa hiyo inakuwa ipo sawa. Inabidi uje ukiwa na tatizo ambalo sijaliongelea kwenye video hapo sawa, lakini kama nimeliongelea kwenye video sina msaada ambao unaweza kusaidia kwa sababu kila kitu nimeelekeza. Kwa hiyo make sure unatazama video mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua kila kitu. So unaanza kukurupuka tu. Nadhani mpaka hapo tunasubiri ni hapo asilimia ziweze kukaa sawa na uweze kuona jinsi gani ambavyo unaweza kudownload hiyo beat yako au jinsi gani ambavyo unaweza kuipata pia link, unaweza kushare hiyo beat ukaweza kushare kwa watu wengine pia, au pia unaweza kuiweka hiyo public wengine wakaweza kuitumia, ni juu yako vile ambavyo utahitaji. Ila kama unahitaji iwe private, wewe unatumia tu peke yako kwenye content zako, maana yake utakiwa uweke private na isiweze kuwa na link, au mtu ambaye ana link tu ndo anaweza kuifikia. Kwa hiyo make sure unagundua hili pia. Cha kutakiwa ni kudownload tu. Pia unaweza kuziuza hizi beats kwa kuweka kwenye digital platforms mbalimbali, kuweza kuziweka kwenye YouTube, ukaweza kuziweka kama ambavyo wengine zimewekwa. Kwa kudownload hiyo beat utabonyeza vidoti vitatu ambavyo vipo kwenye ule mstari kule nzeni chini, utaona kuna sehemu ya download chini. Kuna sehemu ya download hapo, utaklik hapo kwenye download kwa ajili ya kudownload hiyo beat. Na ukishabonyeza download utaona option ya MP3 na kuna M4A. Sasa wave hapo naona haijafunguliwa, kwa hiyo ni hizo hapo. Utatakiwa ukliki kwenye MP3 hapo kama unataka kudownload kama MP3, una click kwenye MP3 kwa ajili ya quality nzuri. And then utaona hapo preparing audio, and then utakwambia succeed. Kwa hiyo hapo inakuwa itaanza kujidownload automatic. Utaona hapo na pop up kwamba ni download, ila beat tayari nimesha download, kwa hiyo sina haja ya kudownload tena. Nakwambia jinsi ya kudownload, uangalie pale kwenye beat kama unavyoona zimepangwa hapo, utaangalia kwenye vidoti vitatu kwa ile beat husika, utakliki, and then utaangalia chini kuna sehemu imeandikwa download. Utaanza kuclick, unachagua MP3.